Ni aje mtazamaji wa CMB Bright Online TV, napenda kukaribisha katika show bomba na kibabe, yani back to back. Naongozwa na babe moja, yani Auntie Lina. Karibu sana, hope to enjoy mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika biashara. Utajifunza mengi kufuatilia hii show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Let's go together tukaangalie mambo yanaendaje. Leo ndo nimefika, hii ndio sehemu yenyewe ambayo nimefika, usishangae sana. Sawa, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Haji.
Haji au nimesikia vibaya?
Haji. Haji.
Ah, sawa Haji. Sawa, jina limekaa OG. Limetulia sana. Sawa. Wewe ndio mmiliki wa hii ofisi ama?
Hamna, nimeajiriwa.
Ah, umeajiriwa. Kwa unapata pande mbani hivi mbili tatu ili uendeleshe maisha.
Ndio hivyo. Unajua tunatafuta watu wa kijijini kwa nini mkoani, unakuja mjini utafuta.
Kwa hiyo umetoka kijijini kufuata huku kufuata maisha.
Toka wengine unajua tunatafuta toka mkoani huko kuja mjini utafuta usaidia wazazi ndugu nini.
Maisha mazuri yanapatikana mjini.
Kwa maisha sasa hivi hivyo mjini ndo kuna vya kutafuta vingi.
Ah, sawa. Umeanza mwaka gani kufanya issue hii?
Sasa hivi ni kama mwaka wa 4 hivi au wa 3.
Una uzoefu wa kutosha kabisa.
Na uzoefu nao.
Sasa katika miaka mitatu najua ambapo ile changamoto kubwa ambayo ulipata kabisa ukatuma muamala kwa mtu mwingine, ilikuwaje siku hiyo?
Ilikuwa shughuli, maana ilikuwa ndo mara ya kwanza hivi, afu ukiwa umekosea afu hujui jinsi gani ya kurudisha muamala. Hivyo yani.
Kwa hiyo ulifanyaje sasa?
Kitu cha kwanza mimi kwanza nilipia kwanza huduma kwa wateja. Nikaelekeza na akaniambia kama hiyo kama ikitokea tena unaweza kurudisha tu mwenyewe muamala ikawa safi.
Hiyo kwa kipindi hiko, kwa hiyo ulikatwa mshahara wako.
Ndio hivyo, maana si unajua kwenye mkataba ikitokea hasara imetokea hivi, mmefunga mkataba, bosi anakuambia mnagawana nusu hasara au yeye anakukata yote. Hivyo yani.
Kwa hiyo ulikatwa yote. Ulifanya kazi bure.
Ndio hivyo.
Pole sana japo ashapita, pole sana.
Imeisha.
Sawa. Kwa hiyo kwa nini ukaamua kuja kuajiriwa hapa? Sasa sio sehemu nyingine.
Ya. Kwanza kabisa unajua unapokuja mtu anakupokea kwanza. Kwa hiyo naye hivyo kwa sababu yeye alinipokea na maana nianze kwanza biashara na yeye kwanza ili nizoee mji, mazingira, na kama nitaendelea sehemu nyingine itakuwa sawa. Ila nianze na yeye kwanza.
Kwa hiyo kwamba ukishazoea mazingira hapa hatutegemei tena kukuta wakala.
Labda naweza nikawa kala nikamwajiri na mimi mwenzangu kwa sababu nishajua jinsi kazi inaenda, biashara inaendaje hivi, yani changamoto zikoje.
Mafunzo ya wakala yapo vipi?
Yako vipi? Ni kawaida tu.
Kama vipi sasa kawaida, mimi kawaida yenyewe sijaielewa sasa.
Kawaida kwamba kama mtu unamfundisha anataka awe wakala, labda anataka kufanya kazi ya wakala, unamuelekeza awe makini kwenye nini, kwenye miamala anapotuma hela, mteja anapokuja labda anataka mhudumia, anza kwanza kumpa cash kwanza, kama anamtumia, nampa hela ndo anamtumia, au labda asema hela nishatoa, angalie muamala kwenye simu yake, je, upo umefika, ndo anamhudumia. La sivyo wazazi na hapo hamna kumhudumia, sababu inakuwa so sahihi.
Hujawahi kupata changamoto ya kuzidisha sifuri?
Hizo zipo. Unajua kama sometimes unakuwa watu wengi hivi wamejaa wateja afu wanakuharakisha hivi hivyo, washangaa umetumia mtu baada ya 2000 unatumia 20,000 200,000. Ehe.
Kwa hiyo kitokea situation kama hiyo wewe unafanya nini?
Amna, kama yupo karibu na namsubisha bana, nimekosea, subiri nimefanya mazingira ya kurudisha, nitume tena. Kama anakuelewa fresh, unarudisha muamala unatuma tena, au anaitoa ile ambayo sawa kwake, nyingine anabaki nayo. Hivyo.
Kwa katika miaka yote mitatu mafanikio makubwa ni yapi?
Mafanikio yapo, mafanikio yapo.
Yapo, yamejificha.
Yako ni mapazia.
Hutaki kuonesha.
Hamna, yapo. Kama hivyo unasaidia ndugu hivyo, mwenyewe unaishi kama hivyo.
Wewe umesaidia ndugu na umejisahau.
Hivyo, sio kama hivi naishi kama hivi maisha yanaenda.
Kwa hiyo ndio kikubwa.
Iko
Bonge la changamoto ambao unalikumbuka mpaka leo lipi?
Changamoto zipo.
Lipi? Samia taka moja tu, hizo nyingine achana nazo.
Tena zipo mpaka leo kwamba mtu anakuja labda ama anaomba msaidie kitu hivi, labda hela, shida ya hela unamsaidia hivi.
Taka moja.
Akamwambia bana baadaye tu hapo mimi nakuletea, mimi na shida sana nisaidie. Sometimes baadaye inakuja inapita mazima ni hivyo. Kwa bosi akija, hii hapa mimi hela ipo. Bana mimi mwezi mtu fulani, mimi naikata kwako. Inapotea hiyo.
Wewe mje kupelekana polisi?
Hamna, huwezi kufanya. Sasa kama mtu umemsaidia afu bila hata maandishi, hauwezi kumpeleka polisi.
Ah, unajua sheria sana kwa. Jamani, Kwa bila maandishi wewe basi tena kama umemsaidia.
Ndio hivyo tena sasa. Sasa wewe yaani ushahidi uko wapi? Wewe ukaenda kule ukisema bana nimsaidie, maandishi yako wapi? Huna tena, umefeli hapo.
Hamna kazi tena.
Na hapo tena ishaisha hiyo.
Umetisha sana.
Asante.
Poa poa. Sawa bwana. Na imani kuna kitu ambacho umejifunza hapa ambao tumepata kwa wakala. Hata kama usiposema kama umekipata, ila na imani kwamba umekipata. Hizo MB zako ndogo ambazo umezitumia zimekuingizia maarifa kidogo kuhusiana na biashara hii ya uwakala. Ni show ya Kibabe kupitia CMB Bright Online TV. Jina langu ni Aunty Lina. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kulike, utakuwa umetisha vibaya mno.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.